Kwa majina naitwa Halima Imbachi Omar. I'm the team captain Butere Girls. Game ya leo imekuwa poa, but tulianza kama tuko down, but I thank God tumekuja tuka rise up, tukapata win, na venye tunaendelea ni a must to win games zimebaki ndo tuende semis. So mi nataka kusema this year games zijakuwa pia rahisi. So kwa mashindano ya this year teams hazijakuwa rahisi, pia zimekuja zikijipanga, so tuta face every team venye imekuja, na sisi target yetu ya this year ilikuwa to win the East African Trophy, especially advantage iko kwetu cause tuko home na hii trophy ni lazima ibaki.
Shukuru Mungu kwa win ya leo. Kwa kweli game ijakuwa rahisi. Fountain Gate is a good side from Tanzania. It's a good side. Ilibidi turudi drawing board. Tulidraw game ya kwanza against Amus. We made the necessary changes and the result is here. And we really thank the fans wenye walijitokeza wakasupport timu yao mpaka mwisho. We conceded early first half. Ilibidi tuanze kusukuma for the goals because this is a tournament. The goals will count, the points will count, and we have the points yenye tulikuwa tunataka, we have the goals tulikuwa tunataka. Now focus na shift for the next game, which is tomorrow against Bishop Njenga, our worthy opponents, and I want to urge our fans kesho wajitokeze kwa wingi, kesho wakuja wa support team yao, and we promise a good result tomorrow.
Naitwa Coach Given, ni head coach Fountain Gate. Mashindano kwa kweli ni mazuri, timu zimejipanga vizuri sana. Leo nimeface Butere Girls, the champions of Kenya. Nimepoteza kwa 4-1. Nayapokea matokeo kama kocha, lakini na I make a call to the secretariat waangalie namna ambavyo wanaweka hawa officials. Kwa kweli kwenye upande wa maamuzi haturidhiki nayo, sio kidogo, haturidhiki nayo kabisa. Ni kweli fans wanakuja na uzuri fans wanakuja kiwanjani, wanakuja kuangalia mpira na wanasikiliza wakiambiwa, lakini utakuta mtu anaenda kwenye mashambulizi, watu hapo karibu na goal post wanagusa mpira, lakini bado atapewa advantage mtu aliyoko nyumbani.
Mimi naitwa Niyonkuru Vianney, Vianney Niyonkuru. Niko captain wa Burundi, EPM Mpanda. Mimi naona kama machi ya leo ilienda vizuri, tulikosa kitu kimoya tu. Mpira ndo gisibiko pao kushinda na kushindwa. Mimi naona kama kesho tutataka tujitahidi tena turudie kucheza vizuri, ala tuone kama tutapata 3 point.
My name is Janvier Mawenimana. The match was very good, very fantastic. You have seen Burundi and we have missed some players. Some players were sick, so our players were not in good condition, and so we have lost the match.
Ya, nashukuru Mungu tumeanza vizuri. Tulitarajia game iwe ngumu zaidi na imekuwa ngumu. Mabao maybe asidanganye mtu ionekane kuwa ni game rahisi, imekuwa ngumu na normally game ya kwanza huwa ngumu, but tunashukuru Mungu tumeshinda. Matarajio yetu ni kuwa tutakuwa tunachukulia game moja baada ya nyingine kama kawaida yetu. Tutachukulia kila game kulingana na ugumu wake vile iko, na mashabiki wa nyumbani Kenya, not only in Trans Nzoia ama Western, kwa sababu saizi tunawakilisha nchi, nawaambia kuwa wawe na matumaini na sisi tunataka kubakisha hiki kikombe nyumbani.
Game imekuwa poa, hiyo timu ilikuwa imejipanga, imekuwa ngumu juu sasa imekuwa rahisi, ilikuwa ngumu. Sasa si vile tumejipanga, tumecheza nao, tumepata win. Wanajua ball, lakini si tulikuwa tunataka win, tumejituma.
Sawa, kwa majina ni Dennis Kikwae. Nashukuru God kwa hiyo win kwanza. So game haijakuwa rahisi, imekuwa tough. Lakini players wangu wamejituma hadi dakika mwisho. So tunatumai game next hizo zinafuata pia tutakuja heads up na tutawapea mafans ushindi. Wachezaji wenzangu naweza tu ambia tu congrats manze kwa hiyo kufight hadi last minute. Na waendelee tu hivyo hivyo hadi mwisho.
Asante. Na game ya leo umeionaje? Imekuwa ngumu ama rahisi?
Game imekuwa tough, vile tu nimesema haijakuwa rahisi kucheza na champions wa Western Region. Lakini pia wao wameona, wamejua Mpira hudunda.
Witsure itimu ya Butere bulano yakhosia tsipointi 5 olunyuma lwokhurula draw ya ipointi ndala ndala nende Mbayo Chiwere 2. Eno nyanga ino ifuna obushiri bukali khunyola tsipointi 3 khurula khubasiani ba Scorpion. Neripotanga Luhya TV mufikuri khurula mushikuri she Bukhungu shinyolekha mu county ya Kakamega. Elira lianje ni James Eshitemi.
Game haijakuwa rahisi, wenyewe mmeona imekuwa ngumu sana, lakini sisi kama Butere tunachezesha vijana ambao wako kwa ile age bracket. Wenyewe mmeona tu vijana wadogo. Timu ya Butere iko na kijana mwenye wako na miaka 14. Wambua. Na mimi vile nimesema hapo awali, bingwa Kakamega County ni Butere Boys, imedhihirika hapa mbele kila mtu ameona. Na mimi najaribu
Kwa vijana wako unawaambia nini?
Vijana nawaambia tumefurahi na kazi yao mzuri. Maana yake kwa tunawaambia kila wakati shule inasaidia vijana kukuza talanta yao na pia kupata masomo. So mimi nawaambia tu waweke bidii, because at the end of it najua hii mwaka ikienda kuisha kuna wale watapata scholarship. Last year kuna kijana anaitwa Hassan Exodus team. Na niko na uhakika hii mwaka pale mwako hapa najua kuna mahali anaenda pia.
Yeye ndio the captain.
Captain Dennis Kikwae. Kuanzia kesho niko na uhakika tuko na mechi tatu ya kucheza. Niko na uhakika mechi zimebaki tutacheza vizuri na tutapata ushindi.